Na katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru, kwa kweli naye kalisemea sana hili swala la mirathi, ya kwamba sasa lisiwe jambo la mtu, iwe ni jambo la sisi sote kama timu moja kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki yao, kwa sababu haki ndio kila kitu. Hao wajane wakipita huko, ana maumivu yuko, anaweza kugongwa hata na gari. Na kama unavyofahamu mambo ya mahusiano, Mheshimiwa Waziri, wengine wanalia tu huko, wengine anatamani afya amfuate mume wake kwamba ni bora tu nitangulie na mimi. Wengine ndio wanajikuta wanaingia kwenye magonjwa ya moyo, anaingia kwenye mapresha. Wengine ndio wanalisisha chuki kwa watoto kwamba unaona hawa ndio, shangaa watu wanakatana mpaka mapanga, wanauana. Wengine wasiokuwa na imani wanaenda mpaka kwa kutafuta nguvu za giza ili kuhakikisha wengine wanapigana na majini katika kupambania tu hizi mali. Kwa hiyo mali za marehemu zinatuachia migogoro mikubwa sana katika nchi yetu. Na kuomba sasa nikukabidhi ili jukumu na wajane kupitia mwenyekiti, nafikiri baadaye anaweza kupata nafasi ya kusema mawili matatu, lakini nikwambie tu mwenyekiti wao na wajane wote Tanzania, mimi nimekata rufaa kwa waziri na nina imani na wizara yetu ya Sheria ya Katiba, na najua wadau wengi mmeshiriki. Na hii Mheshimiwa Waziri nitakachokukabidhi ni document ambayo niliwashirikisha pia asasi za kiraia ambazo zinahusika na kutetea haki za wajane, nao wana mawazo yao ndani ya mchakato huu, na wanasheria wetu wa mkoani wana mawazo yao. Inawezekana isiwe imekamilika 100%, lakini tuna imani chini ya usimamizi wako utaboresha na hatimaye kuwapelekea waheshimiwa wabunge kwenye baraza la mawaziri, hatimaye kuwapelekea waheshimiwa wabunge waone umuhimu wa kubadilisha ili wajane wa majimboni mwao wapate haki zao kwa wakati na stahiki na bila kuonewa mtu yoyote yule. Asanteni kwa kunisikiliza.